Nenda kwa badili yangu. Sawa.
Shemeji, unanikosea sana.
Hiyo haimaanishi wala mimi haingia akilini mwangu, sawa?
Unanivunjia heshima.
Na kama hauna jipya la kuongea ambalo linaweza likaniingia akilini mwangu nikajadili nikanikaa, naomba tembea.
Basi sawa, mimi naenda. Hamna shida.
Nenda. Tena ondoka.
Haya yote ni ya dunia.
Nenda, hata ingekuwa ya ardhi sijui ya ngapi.
Hapa ni duniani tu mama.
Hata ingekuwa Firdaus baba, nenda.
Vyote vilikuwepo. Hamna shida.
Nenda, mtu mmoja unataka unaniachia vumbi tu hapa nyumbani mtizame.
Hapana, siwezi kukubali. Siamini kama Zena umeniacha, na sikuwahi kufikiria kama utakuja kuniacha. Matage, nimekosea wapi? Ama ngoja ngoja ndipo imeshaumiza matumbo. E Mwenyezi Mungu, nitazame mimi mwanao Zena, hata kama ni kipindi cha uchumba, basi kama ni mitihani, naomba nipunguzie. Siwezi vumilia, nateseka kwa ajili yako Zena. Hapana, nafikiria ni wapi nimekosea, nashindwa kupata jibu.
Sikia mwanangu. Si nilienda kwa ule demu. Ila kilichonikuta mshikaji sio poa.
Sio poa tena.
Yaani sio poa kabisa yani. Unajuaje alichoniambia yule demu? Nimefika pale na piga hodi nini? Demu akatokea. Nikaanza kumwambia.
Sawa.
Nikamwona ana furaha tu nzuri, yani sikuona tatizo lolote. Unaona bana? Nina ujumbe wako kutoka kwa rafiki yangu Matage.
Sawa sawa.
Ah, demu akabadilika na kubadilika mshikaji. Ile kucheka kote kukaisha. Haya, sikia sana nikwambia kitu kilichotokea hapo sasa. Kilichotokea hapo mwanangu, yani niliona kama vile nimevuliwa nguo. Demu alibadilika, akaanza kunitukana. Kuniambia kama mimi nakupenda sana wewe, basi nije mimi ndio nichukue, yani niwe mimi mpenzi wako yani.
Kwanza nisamehe sana ndugu yangu.
Tuendelee tuna kazi mshikaji. Ndio habari ndio hiyo niliyokuambia.
Basi poa.
Pole sana mwanangu.
Wewe washa mashine tu.
Usilie.
Tage. Vipi? Nini? Tatizo nini jamaa yangu? Eh? Sasa hivi ufanisi kwa kazi umepungua kiasi kikubwa jamaa.
Hivi unajua Zena nampenda sana.
Nalijua hilo.
Zena nilikuwa naye na mpango ya muda mrefu sana. Nakumbuka na unafahamu pia kwamba mimi mipango yangu sio muda mfupi.
Emu achana na Zena, fuata mipango mingine. Tutafute pesa. Hivi tukakuacha, sasa hivi ufanisi wa kazi umepungua kiasi kikubwa. Kila siku bosi kelele. Yaani utendaji wa kazi umekuwa tunafanya kazi ambayo sio eleweka.
Unachokisema ni kweli. Utasema kwamba kuna wanawake wengi duniani, lakini Zena nampenda sana.
Inawezekana hata Zena kadanganywa, ndio maana kakuacha wewe. Kadanganywa mtu mwenye pesa labda. Kwa sababu wewe huna hela. Hata wanawake wazuri tunawakosa. Mambo mengi tunayakosa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na ndio maana hata Zena kabadilika, uwezo ukajua kabadilika kwa sababu gani? Anaweza kapata mtu mwenye pesa kambadilisha. Wewe unakalia una imani na Zena mpaka lini?
Kaka, naomba unisaidie kwa mara ya mwisho.
Mimi tena Matage jamangu unanidharau. Tena unaona nivunjie heshima. Au ulikuwa unataka Zena nivue suruali ili uje unioe kama jinsi alivyosema? Mimi ngoja nikapige kazi.
Nimeitikia wito wako.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hivi Matangi, ulimpendea nini Zena? Maana mi naona hamuendani. Wewe na yeye ni vitu viwili tofauti. Inakuwaje unakuwa na yule ni yaani mama si mama, sijui ni haieleweki. Kwa nini usiwe na mimi tunaendana? Na ndio maana nimekuita hapa nije nikwambie. Kwa nini usiwe na mtu kama mimi? Namaanisha hivi nakupenda.
Una akili timamu kweli? Na hiki kitu unachokizungumza ndicho umeniitia hapa? Wewe si rafiki yake Zena? Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda Zena. Nikajua umeniitia kitu cha maana, kitu cha kunijenga mimi pamoja na Zena. Kumbe unanitia upuuzi.
Unajua siwezi bila wewe. Tafadhali naomba unielewe, nakupenda. Naomba usikae mbali na mimi. Nakupenda sana, siwezi bila wewe.
Aileen, naomba unisikilize. Mimi nampenda Zena, sikupendi wewe.
Nisikilize, mimi na kasoro gani? Na kwa nini unipendi? Mimi nakupenda. Kwani mimi na kasoro gani? Mbona unanikataa? Kwani hutaki mimi niwe mkeo?
Naomba tena unisikilize kwa mara ya mwisho. Sikupendi. Mimi nampenda Zena. Na we mara ya kwanza na ya mwisho kuniita hapa kuja kunieleza ujinga kama huo. Koma. Na ole wako.
Matangi. Matangi. Siwezi kukubali. Nitapambana navyoweza nihakikishe Matangi anakuwa wa kwangu.
Matage, Matage, nilikuahidi lazima utakuwa wangu. Sasa naenda kutimiza ahadi yangu. Lazima uwe wangu, lazima, lazima uwe na Irene. Matage.
Ah, bora nimekukuta ndugu yangu. Sijui ogo na sijui ni mtabiri.
Kwa nini?
Kule nimeenda nimekaa mpaka nimelala. Kuja kuamka hivi hakuna mtu. Nikasema huyu jamaa atakuwa nyumbani huyo.
Ah, jamaa wangu mimi nimeamka mwili unauma, nimechoka kiufupi. Na hivi mke wangu ana mwezi hayupo. Na kwa leo umekuja umechangamka sana.
Sikiliza, no maana nimekumbuka nikasema naupata nyumbani, maana nimekaa kule nimekusubiri.
Inawezekana mawazo ya Zena imeisha.
Zena wapi wapi? Hii hapa hivi. Hii ni mpya. Mimi kila siku nakuletea mpya.
Zena karudi.
Ujumbe wa hili huyu hapa. Shemeji huyo. Mara naomba tuonane. Nikasema sawa. Kachukua changu kile kikepu pa. Chomekea mkanda nje kama kawaida. Nikaenda hadi pale. Nimefika pale. Oh, shemeji karibu. Safi. Mara oh shemeji. Zena mimi simuelewi, nikasema oho, ukweli huu hapa tayari. Irene kanitongoza.
Haya sasa ikawaje?
Nikamwambia sasa wewe cha kufanya, pita kushoto na mimi nipite kulia. Mbele.
Wewe jamaa, akili zako hazikutoshi. Tena akili zako hazifanyii kazi kabisa. Nilikwambia jamaa wangu wewe, tulia, tuliza mawazo ya Zena, tufanye kazi, tutafute pesa.
Si ndio hii hapa?
Tunaweza tukapata mademu wazuri zaidi ya Zena. Ndicho nilichokushauri. Lakini kabla hata pesa hatujapata, zali kama hilo unalipata mwanangu, afu unalipiga buti. Sana kuokota hela Kariakoo afu unazipiga teke. Yule mtoto kwanza, yule mtoto kakamilika kila idara. Mwanangu chukua. Kwa sababu yeye Zena alimwaga mboga. Wewe ugali tupa kule.
Lakini kweli mtoto amepanda juu pale wani hivi. Aliponiambia kwamba kuna sehemu alisimama pale. Akasema ho.
Kama picha.
Uone ile nini? Akaanza kuzungusha hivi bodi na angalia angalia akasema
Ushauri wangu ndio huo.
Nikachukue.
Wewe chukua yule mtoto.
Mimi hapa natoka hapa mguu na njia, naenda kupika pale geto, napiga zangu pamba zile.
Hey, Ili na wewe kuheshimu kwamba wewe ni mwanaume, ni kidume.
moja kwa moja. Sasa hapa siendi kuchukua tu jiko.
Huo ndio wanaume.
Naenda kuchukua hadi na sufuria.
Nimeitika wito wako.
Asante. Na pia samahani, kuna watu wanaweza wakakuelekeza kwamba hii njia uliyopita sio sahihi, pita huku, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini nimekaa nimefikiria, nadhani unakumbuka kuwa kuna siku uliniita na hiyo siku uliniambia jambo nilishindwa kukuelewa na nikakufokea sana. Irene, nakupenda.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Asante, nimefurahi sana. Unajua nini? Yaani Ailini bila Matage haiwezekani, na Matage bila Ailini haiwezekani.
Kweli.
Janga janga mpopote mwibaranga migongo mwibaranga migongo kujanga janga mpopote mwibaranga migongo mwibaranga migongo kujanga janga mpopote mwibaranga migongo mwibaranga migongo kujanga janga mpopote mwibaranga migongo mwibaranga migongo.
Karibuni, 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 karibuni sana, karibuni, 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 karibuni.
Asante.
Mganga.
Na karibuni, karibuni, karibuni.
Kwa kama vile unavyomuona
Yaani hali yake toka juzi hii hali yake.
tusaidie, yaani unavyomuona ndo hivyo hivyo.
Shida ndogo sana.
Sawa sawa, tusaidie. Tunaomba utusaidie mganga.
Tusaidie mganga.
Mganga.
Mganga tusaidie mganga mwanangu.
Shida yenu mshaijua, mmefika, mmefika.
Mganga msaidie mwanangu.
Na mkulu wanje, na mkulu wanje, Mshaijua, mmeshaijua huyu amerogwa,
Eh?
Eh?
huyu alirogwa, amerogwa na rafiki yake,
Kalogwa? Eh.
Rafiki yake?
Sitaki, usinipe, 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 mimi sitaki, usinipe, mimi sitaki, sitaki, usinipe, sitaki.
amerogwa na rafiki yake. Walikuwa wanagombea mwanaume, wanagombea mwanaume, wanagombea mwanaume hawa pamoja na rafiki yake.
Mwanaume.
Eh. Hili nalo kubwa kakaangu.
Wala msijali,
Si ndio haya tulikuwa tunamkatalia huyu.
Usinipate, usiniguse, usinipate,
subiri niwaoneshe.
Inawezekana kutusaidia?
usinipate.
Inawezekana?
Inawezekana. Alirogwa na mtu wake wa karibu,
Mimi sikutaki, mimi.
Nani?
alirogwa na mtu wake wa karibu,
Nani huyo?
Mimi sikutaki.
mtu wake wa karibu sana mama, alimroga huyo.
Mimi sitaki, sikutaki.
Sawa, tusaidie mganga.
Saidie mganga.
Wala msijali, hapa mmefika,
Usiniangalie, usiniangalie.
Anaweza karudi kwenye hali yake.
hapa mmefika, anarudi kabisa.
Tusaidie sasa.
Hapa ndo kwa mganga Nzuta wa Nzutala.
Sitaki.
Tusaidie mwanangu anateseka.
Sitaki. Sitaki.
Wala msijali.
Usiniangalie, sitaki. Usiniangalie, usiniangalie, usiniangalie. Sikutaki. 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 Usiniangalie. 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 Usiniangalie.
Oneni hapo, oneni hapo, angalieni hapo, angalieni hapo.
Ha?